Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Pembeni yangu ninaye Simbauranga, mchambuzi tajiri. Tunazungumza ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kabla ya kuzungumza na Simbauranga, nikupe taarifa nzuri kuhusiana na K4S Security. Hawa ni wababe wa ulinzi nchini Tanzania ambao wanakupa ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa manyumbani, lakini pia wanafunga CCTV camera pamoja na fensi za umeme. Lakini habari nyingine nzuri ni kuhusiana na UBA Kigoma. Hiki ni chuo cha uandishi wa habari ambacho kinatoa kozi hiyo ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kama una mtoto, ndugu yako ama mtu yoyote ambaye unafahamiana naye na anahitaji kutimiza ndoto zake kupitia uandishi wa habari, basi hakuna budi kumpa elimu hiyo ama kumpa taarifa ambayo inahusiana na chuo hichi ambacho kinatoa kozi hiyo ya uandishi wa habari, na wenyewe wanakwambia excellence is our signature. Naam, tuendelee kuzungumza na Simbauranga atueleze namna gani ambavyo anaitazama ligi kuu Tanzania bara ambayo inaendelea hivi karibuni. Lakini pia tutaanza na mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa pale katika dimba la Chamazi na Young Africans kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0. Naam, Simba, habari?
Salama za majukumu.
Salama, sijui wewe.
Namshukuru mambo yanakwenda na mambo safi tu.
Una siku nyingi hatujazungumza kaka.
Ya, ni muda mrefu ligi, muda mrefu ligi kuu, harakati za hapa na pale, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ndo wanasema mpera mpera.
Mpela mpela. Naam, twende kwenye mchezo. Tuanze na mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulikuwa na matukio mengi sana uwanjani. Tuanze kwenye kadi nyekundu ya Ibrahim Abdullah Bacca baada ya kumchezea mchezaji wa mwisho kumvuta na ikaonekana kuwa tayari ile ni straight red card. Pengine elimu ama kitu gani ambacho unafahamiana kutokana na unachokifahamu kuhusiana na tukio kama lile?
Kubwa ni kadi ambayo ukiangalia kwa haraka haraka kwa watu ambao walikuwa katika uwanja wa Azam Complex walihisi kama hakustahili kuwa kadi, kutokana kwamba alikuwa ametafsiri kwamba labda Bacca kuwa mtu wa mwisho, labda pembeni kulikuwa na Shadrack Boka ama Mwamnyeto alikuwa pembeni katika line moja ile, lakini kiuhalisia kwamba unampongeza Ahmed Arajiga ambaye ni refari wa mchezo kwa maamuzi ambayo ameyatoa na ametoa faida kwa wengi kujua kwamba kumbe haijalishi kama wewe utakuwa ni mtu wa mwisho ama sio mtu wa mwisho, lakini kuna kadi nyekundu unaweza kupata. Hii inatokana kwamba ukiangalia kwa upande wa Bacca na Nasro Sadun, Sadun alikuwa anaenda kulifesi goli ama alikuwa anaenda kumfesi golikipa Djigui Diarra ambaye alikuwa karibu na goli. Kitu ambacho alifanya Bacca ni kwamba alikuwa mbali na Sadun, na alichofanya kabla alienda kumkatili kwenda kumuona golikipa, na licha kwamba alikuwa katika mstari mmoja na kina Boka, maanake Boka ukiangalia alikuwa pembeni kule na Boka alikuwa mbali na Sadun, lakini kwa upande wa Sadun alikuwa karibu na lango kwenda kuliona. Kwa hiyo kwa mantikio unaona kwamba Ibrahim Bacca alimkatili Nasro Sadun ambaye alikuwa karibu na goli kwenda kupata goli ama kwenda kumwadhibu Djigui Diarra kutokana kwamba kwa Bacca alikuwa kidogo mbali. Kwa hiyo kwa dhana hiyo moja kwa moja kwa unamhukumu kwamba Bacca ameenda kumkatili Nasro Sadun kwenda kufunga goli ambaye alikuwa karibu na goli. Kwa hiyo kwa sheria hiyo maana yake ina hukumu kwamba ni kadi nyekundu ya moja kwa moja. Ndio kitu ambacho kwa upande wa Arajiga Ahmed alihukumu hivyo, na ndio maana mara baada ya mchezo kila mmoja alipitia sheria akaona baadhi ya mikanda mbalimbali, akajiridhisha akasema kweli bwana alikuwa sahihi kocha ama ni referee Arajiga kwa kuweza kutoa kadi nyekundu. Kwa nafikiri kwangu mimi alikuwa sahihi, na ndio maana imekuwa hakuna tena yale malalamiko kwamba hivi na hivi, na hata kocha Gamondi mara baada ya mchezo hakulalamikia kadi nyekundu ambayo alipewa Bacca. Yeye alilalamikia kwamba mbona sisi hatukupewa kadi nyekundu, hakupewa kadi nyekundu, lakini ile nyekundu ya Bacca ilikuwa ni sahihi na alikubali kwamba ni kweli ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza Ahmed Arajiga kwa kufuata zile sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu.
Baada ya mchezo ule, baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka wamezungumza mengi kuhusiana na Young Africans kwa namna ambavyo wanacheza hivi sasa. Kuna namna ambavyo wanalinganisha na msimu ambao umemalizika. Young Africans ile sio kama hii ambayo ipo sasa. Pengine Yanga inakwama wapi mpaka sasa hivi?
Ukiangalia kwa Yanga jinsi ambavyo inavyocheza na hata jana, hata katika mechi iliyopita dhidi ya Azam FC, ni mechi ambayo kwa upande wa Yanga alikuwa pungufu kwa muda mrefu.
karibia dakika 70, manake kadi ilitoka dakika 20 pale ya mchezo. Kwa kuanzia pale mpaka mpira unamalizika walikuwa pungufu, lakini kwa upande wa Yanga waliweza kudominate mchezo kwa ujumla wakiwa na kiwango kizuri, na iliwalazimu Azam FC kurudi nyuma, na kwa muda mwingi Azam alikuwa anakaa nyuma ya mpira. Maanake Azam licha kwamba Yanga alikuwa pungufu, lakini Yanga alikuwa muda mwingi anafanya mashambulizi kwenda katika eneo la mwisho. Na Yanga katika mechi zote ambazo anacheza unaona amekuwa na kiwango bora. Kwa hiyo kwa swali ambalo umeniuliza ni kwamba kitu ambacho kwa upande wa Azam kwa Yanga kimepungua ni katika eneo la squad ya mbele, striking force ambayo haifungi magoli. Manake Yanga ukija upande wa mabeki wana play part yao. Na ndio maana Yanga mpaka sasa hivi katika ligi tunazungumzia, kabla ya mechi ya Azam FC walikuwa hawajaruhusu goli. Kwa hiyo mara baada ya mechi ya Azam wameruhusu goli moja. Maana yake walikuwa na safu nzuri ya uzuiaji. Lakini eneo la pili ni eneo la viungo wake walikuwa bora kwenye kutengeneza nafasi. Maana sifa viungo ni kuweza kujenga na kutengeneza nafasi katika eneo la juu. Nafasi nyingi Yanga wanatengeneza. Na kila mechi ambayo Yanga anacheza dhidi ya Ken Gold, KMC, dhidi ya JKT Tanzania, nafasi nyingi viungo wanatengeneza. Changamoto ni kwamba kwa wale washambuliaji imekuwa ni kuweza kuconvert nafasi kuwa goli, ndio shughuli imeanzia pale. Kwa nafikiri kwa upande wa Yanga kilichopungua ni matumizi sahihi ya nafasi ambazo msimu uliopita walikuwa wanatumia. Msimu uliopita Yanga katika mechi 9 za mwanzoni, manake ligi mpaka sasa hivi hii ina mechi 9. Msimu uliopita mechi 9 za mwanzoni Yanga alikuwa amefunga magoli mengi sana. Mnakumbuka ambao msimu uliopita alimfunga JKT magoli 5-0, akamfunga KMC magoli 5-0, sijui pale akaja nani, Simba naye alifunga magoli 5. Kwa hiyo zilikuwa zile tano tano nyingi katika msimu uliopita katika zile mechi 9 ambazo wamecheza. Lakini msimu umekuwa tofauti. Msimu ukiangalia kwa upande wa KMC, msimu uliopita alifungwa na Yanga magoli 5, msimu huu amefungwa goli 1. JKT Tanzania msimu uliopita alifungwa magoli 5, msimu huu amefunga magoli 2. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo imekuwa shida katika upande wa nafasi. Lakini je, Yanga nafasi wanatengeneza? Jibu ni kwamba kweli nafasi wanatengeneza. Shida ni nini? Kwamba wafungi magoli. Kwa hiyo ndio eneo ambalo Yanga limebadilika. Kwa hiyo ndio maana ukiona mechi nyingi za Yanga ni 1-0 dhidi ya Ken Gold, 1-0 dhidi ya Coastal Union, 1-0 dhidi ya Simba, 1-0 dhidi ya KMC. Maanake na katika hizo mechi ambazo nimekutajia, kwa mfano mechi ya KMC, mechi ya Ken Gold ni mechi ambayo Yanga alitengeneza nafasi nyingi sana katika mechi ile. Na ndio mechi ambayo ukiangalia kwa upande wa Ken Gold unamsifia kocha, amini kipa wao Castro Mwagama alifanya saves za kutosha nyingi, zaidi ya saves 8 ambazo alifanya katika mechi moja, ambazo kama wangetumia nafasi wale washambuliaji wa Yanga, pengine Yanga ile mechi ingeibuka na ushindi wa magoli 5 au magoli 6. Angalia mechi ya Yanga na KMC. Ni mechi ambayo ukiangalia Yanga walijenga mashambulizi mengi, wali create chances za kutosha, lakini wakashindwa kufunga magoli mengi, kisha goli moja. Na ndio mechi ambayo kwa upande wa beki wa KMC Abdallah Saidi Lamso Mzanzibari alifanya clearance mbili katika kwenye line pale ambazo zilikuwa zinaingia golini
Mchezo ambao miongoni mwa michezo ambao Yanga alipata magoli mengi sana msimu uliopita.
ya kabisa. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa swali lako ni kwamba changamoto Yanga ya msimu huu ni kwamba hawatumii nafasi ambazo wanatengeneza.
UBA TV, excellence is our signature.